Shehe, kitu cha kwanza labda cha msingi zaidi, juzi tumeona katika soko la Kariakoo kule Tanzania, jengo limeanguka na watu wameumia.
Yes. Ah, bas bas, wacha wacha wacha. Kwanza natuma risala zangu za rambirambi kwa mandugu zetu wa Tanzania. Ninasema pole sana kwa msiba ambao iliwapata. Tumeona for the first time jambo ambayo imefanyika pale Kariakoo, mandugu zetu wameangukiwa na jengo. Imekuwa ni msiba ambayo imekuwa ikiombolezwa na taifa mzima ya Tanzania. Nataka kuchukua fursa hii kusema pole kwa niaba ya Wakenya pamoja na niaba ya nchi mzima kwa majirani zetu, na kushukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kufanya kazi mzuri na kuhakikisha kwamba wale wanajeshi ambao ni timu ya jeshi la polisi, wasanii wa Bongo walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaomboleza pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao walipoteza maisha na kunusuru wale ambao walikuwa wamebaki. Hii inaonyesha kwamba kuna umoja kubwa sana. Sisi kama Wakenya tunaomboleza nao na tunashukuru Mama Samia Suluhu na nchi mzima kwa kujitokeza kuhakikisha wamekimu hiyo hali ambayo ilikuwa inafanyika Kariakoo. Mimi kama chawa mama nitakuwa nasafiri pia, nitakuwa naungana nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaomboleza kwa pamoja. Swali lingine
Swali la pili, katika kandanda kidogo, juzi tumeona Tanzania na Congo ndio mataifa pekee kutoka Afrika Mashariki ambayo yamefuzu kwenda kucheza AFCON 2025.
kabisa, hata tusiongelee kandanda kwa sababu hakuna siku nye tutaongea, itakuwa ni uchungu sana tunaongelea kuhusu kandanda na nchi yetu ya Kenya hatuja manage kufika pale penye tunafika pale. So siku zote nasema Tanzania wametangulia ni mbele, tuachane na hiyo, tuongee kitu ambao ni ya muhimu sana. Nimeshukuru sana Brand Africa, asante sana. Unajua Mungu alikupea ndevu akakunyima kitu nywele. Hizo ndo maswali ambazo unaniuliza ambazo ni za kuna maswali zingine, mbona mchangamke? Ni kama mnaona mnashika hatua ya turudi, mbona sikuchanganya.
Haya, acha nianze, acha nianze kuuliza.
Turudi unaogopa.
Caspool, address what you are supposed.
Nataka uniulize wewe maswali.
Ah ah, wewe
Mimi ndo
Wewe unataka
sema.
nataka kuuliza, mimi ndo nataka kuuliza.
nikuulize, kama utaki basi shika kuja uulize maswali.
Shehe, ni nini hiyo Trudy?
Kama ni kuenda tunaenda sisi wote chini. Hakuna vile mnanichanganya changanya hapa hivi.
Shehe, mbona unaogopa ogopa hivi?
Nataka niulize maswali za msingi.
Kuchanganya kwa sababu wajui.
Mbona mniulize maswali za msingi?
Mbona uko na uoga, shehe?
Mbona mtu hamtaki kuuliza? Na nataka kutaja, ukiuliza swali nasema Kaka J ameuliza swali fulani.
Shehe.
Hmm?
Sema hapo nyuma Kaka J unauliza swali gani?
Acha niulize hivi.
Wewe unataka tukuulize
Shehe,
Acha
swali gani?
We,
niulize hivi.
Wewe unauliza, wewe niulize nani anaitwaje? Walter Wanyezi.
Mato uliza, Mato ongea.
niko na swali hapa shehe.
Yes.
Recently tumeona Churchill Show ilirudi na Churchill Show imekuwa ikifanya vizuri tangu watu aliweka kando kidogo.
Yes.
Watu walikuwa wanafikiria maybe ikirudi haitafaulu.
Yeah.
Recently tunaona inafanya vizuri sana.
Yes.
Maybe kwa upande wako Churchill Show unaiona kivipi currently?
Unajua siwezi ongelea biashara ya mtu mwingine. Anyway, sisi tumeona Churchill Show kama bado tuko vijana mpaka sasa tumekuwa wazee, tumetoka kwa youth ya age group ya youth, tumekuwa wazee. Big up kwa Churchill Show, tunamtakia kila laheri, kila mema. So tukiongea kuhusu biashara ya mtu ambaye anatengeneza mahela na sisi hatutengeneze mahela, itakuwa tunakosa content ya kuongea.
Kuna mzigo yake hapa nimelalia, napiga simu leo.
Lakini tunamsifia sana baba yetu Churchill kwa kazi nzuri ambayo amefanya. All the best. We wish him all the best. Yes.
Now, Cassypool, umesema ukipanga kwenda Tanzania from next week. Umesema kuna watu wanasikia wivu hapa Kenya. Inaweza kuwa kina nani?
Sijibu
Alafu ngoja sijamaliza. Kama unaenda Tanzania hiyo each and every time kufanya kampeni, watu wanasema unaendea mambo ya maokoto, uendee mambo ya kampeni.
Yes. Yes.
Unaweza eleza aje hiyo mambo?
Ni kwa sababu nilikwambia siwezi kujibu vitu za msingi ni mtu anafaa kuuliza. Wewe mtu anasema watu wanaongelea kuhusu wivu. Wivu ni kitu unasikia udaku unataka kuongelea ama maokoto ya mtu inakuhusia nini?
We, muulize.
So mimi nakwambia jilipue, ongea turudi, wachana na huyu jamaa, ongea.
Niulize tu. Pata topic.
Niulize maswali za maana, wachana na huyu jamaa. Niulize maswali ya maana. Hamna maswali zingine na Shiko huwezi ongea. Shiko uliza swali nani? Jack uliza maswali, muulizeni maswali. Mbona mmekaa hapo mnanyamaza ni kama cockroach?
Ah, niko na swali ya mwisho, before aendelee. Kumekuwa na story mambo ya Obinna TV, Obinna family.
Yes. Yes, yes. Yes.
Okay?
Yes.
So ya venye Demu wa Facebook alitoka hapo hivyo akaenda kufuata career yake, then Obinna Show ikabaki huko.
Yes. Yes.
Then ikakuwa watu wanaongelea online wanasema watu walikosana, Obinna alifanya hivi na hivi, wakakosana na Trudy, Demu wa Facebook.
Yeah.
So unaweza ongelea hiyo story?
Yes. Nakuuliza kwanza kupitia Obinna TV ama kupitia interview ya Obinna TV. Nyinyi mmekuwa na Obinna TV. Aliconfirm ya kwamba wameapart na Demu wa Facebook.
Yeah.
Aliconfirm. Wewe unasema aliconfirm. Ya ni nini?
Si aliconfirm.
Hakuconfirm. Hakuconfirm.
No,
Aliconfirm indirectly.
Hakuconfirm. Alisema tu weekly show iko on.
Yeah, so I think basically kitu yenye inafanyika ni ya kwamba Weekly Show was the biggest show not only in Kenya, across the world. Tumekuwa Saudi, hiyo ndo show kubwa ambayo inatazamwa na Gulf mzima.
Ukitoka enda America, Weekly Show inatazamwa kila pahali. Lazima tuwa big up. Au man, kila pahali inatazamwa. Nasema Gulf inamaanisha kila pahali, Dubai, wapi wapi. Na Obinna pamoja na Demu wa Facebook ndo walikuanga ni nyota yao inawaka, kila mtu anawatch kila pahali. And mimi nilipata kufahamu kwanza, mimi niliona mko birthday na niliona pale mmezunguka mko birthday. Demu wa Facebook ni kama nyinyi mnajua, nyinyi wote wenye mmesimama hapa hivi mnajua Demu wa Facebook, hata before she became Demu wa Facebook, nyinyi ndio mlikuwa mnakujanga nao biashara siku mkitembea naye na mlikuwa mnatembea naye. Hizi siku zote sijawahi kuona mumempea opportunity ya kufanya interview. Nyinyi kama nyinyi waandishi wa habari, si mlikuwa mnatembea naye, alikuwa na nini? Mimi mlinipata huko nikamwambia kwamba huyu dem ako talented, mumpeni platform. Mimi ndio nilimwambia Demu wa Facebook, wewe uko na nyota inawaka, lazima ukue unaongea kwa nini, wachana na hizo comedy za stand up, kuja uongee. Si ni mimi? Mimi ndo niliambia tumbi nani Kimbi Kimbi, Kimbi Kimbi tusiana na Demu wa Facebook mpate nini? Upepo. Na mimi naweza kuambia ni mtoto ambao amekuwa mzuri na amekuwa na heshima, na siwezi kuongea Demu wa Facebook vibaya, lakini akikosea tutamkumbusha, akidanganywa tunamkumbusha. Ni jukumu yetu sisi kumkumbusha na kumwambia kwamba Demu wa Facebook, wewe penye Mungu amekutoa anakupenda sana na uko na star, na hiyo star yako mwenye aliipata ni Oga Obinna. Tusidanganyane. Hii maneno yenye watu mnaogopa, oh, sijui mafans wa Demu wa Facebook watataka watu nini. Sisi ni nguruwe tayari, tulikuwa tumeshajiingisha kwa matope, tunajua na tutawaambia ukweli ya kwamba ukikosea dada yangu tunakupenda. Wale mafans wamekujua kwa kupitia rununu, I mean runinga. Sisi tunakukumbusha kama mdogo wetu ya kwamba ukifika pahali wale mafans wasikufanye ujisahau. Mafans ni watu wanaamkanga asubuhi wanakutoka. Ukitaka kujua hivyo ndio ulize KRG The Don. KRG The Don ndo alikuwa number one artist hapa Kenya mzima na international. Siku moja mafans waliamka wakatoka. Mafans hauwezi kusema ati mafans ni die hard forever. Mafans wanakupenda kwa kitu ambao umebeba, na hiyo kitu ikiisha mafans wanakutoka. Unapatia point? Ukweli lazima tumwambie ukweli, tumwambie kwamba Demu wa Facebook tulikuona juzi uko kwenye hiyo birthday, watu wenye walikuwa wanakuzunguka wote, Mungu akufungue macho tatu, wale wote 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 including nyinyi wenye mmesimama hapa, nyinyi wote apart from Trudy ndo anakuanga mtu wake wa karibu. Nyinyi wote, hata huyo alikuwa huko. Unapatia point? Wote wenye walikuwa pale hivyo, wote ni manyoka wamemzunguka. Arudi back ajiulize, nyinyi wenye mlikuwa mmemwashia kamera na nyinyi wenye mmekaa hapo, nyinyi wote mlikuwa mbona siku yenye mlikuwa mnatembea naye kitambo mlikuwa mnamwashia kamera? Alikuwa anawasindikiza. Tunaenda Mbwembwe, tunaenda Mbwembwe. Oga Obinna akamuona akamchukua. Tuongeeni ukweli. Ni uchungu sana by the way. Hata naona Trudy unaangalia pembeni sana. Ni uchungu, lakini the fact that remain, yeye alitembea na grace ya Oga Obinna. Na wale mafans wenye wanamdanganya, oh, ukitoka tutawachana na nini na nini na nini. Trust me. Mimi namuona na hang na wasichana. Hakuna siku Trudy, hata wewe nakwambia mwanamke mwenzako atakuwa rafiki yako, mwanamke mwenzako ni adui wako. Take it to the bank. Hakuna siku nye mtafanya the same thing na mtu na mtembee pamoja mkuwe marafiki. Nilikwambia wewe wachanga hata kutembea na Vikiviki na wachanga kutembea na Jackie kwa sababu mnafanya the same thing. Mnaoneana wivu. Unapatia point? Wewe anakutembea naye hapa. Nakuuliza na nakuambia wale watu walikuwa wamemzunguka apart from manager wake, nani alikuwa ni wakaribu wa Demu wa Facebook? Nani amechangia kitu kwa Demu wa Facebook? Ninaweza kusimama aseme kwamba mimi nimechangia kitu kwa maisha ya Demu wa Facebook. Demu wa Facebook kwanza ana talanta, ya pili ana nyota, lakini ajue platform ya Oga Obinna ndio ilimmeka akakuwa hivyo, na ashikilie ndugu yake mkubwa na waache kusikia fitina za watu. Unapatia point? Nyinyi hata waandishi wa habari mmekaa ni kama mmenyeshewa hapa. Hakuna, nyinyi wote mko na maswali za kuniuliza, lakini mnaogopa, mnaona, oh, tukiongea tutatakiwa na mafans wa Demu wa Facebook. Wao mafans ndio tunawaambia kwamba stop misleading Demu wa Facebook kwa kupitia kwa kwenda kuongelesha Obinna bila mnafikiria. Obinna contributed 100% kwa talent ya Demu wa Facebook.
Share
Unapatia point? Nyinyi mnasimama asubuhi mnaanza kuongea, oh, kasi nani nani Obinna hakuenda kwa birthday ya baby, hakuenda kwa birthday ya baby. Mnasahau hii ni biashara bro. Ile birthday imefanyiwa na kampuni tofauti ambayo sio kampuni ya nani? Ya Oga Obinna. Hiyo ni brand tofauti ambayo sio brand ya Oga Obinna. Oga Obinna ndo mtu wa kwanza kusimama Kisumu na kusema kwamba Demu wa Facebook birthday yake ni next week na mimi nataka kumfanyia, nataka kufanya nini? Nani alifanya birthday mara ya kwanza? Si ni Obinna huyu mmoja huyu. Obinna amerisk mpaka brand yake anamuita baby.
Tukirudi kwa ukweli, hizi ni maneno za content. Wewe unajua vizuri sana between Oga Obina na Demu wa Facebook hawezi kudate. Hiyo ni kama dunia nyingine tofauti.
So hawadate.
Yaani ndio ukweli.
So date
Unapatiwa point. Hiyo ni brand risking, ni ame risk kuhakikisha kwamba ameshikilia nani? Ameshikilia Demu wa Facebook. A ride ya kwamba these people are dating ndio apate numbers. Unapatiwa point. Hiyo ndio ukweli bro, my dear. Hiyo ndio ukweli, tunaongea ukweli. Huyu mtu amefanya fadhila, ameonyesha fadhila.
Kasipul alikuwa amengoja hiyo swali.
Mbona nyinyi mafans mnataka kuharibia Demu wa Facebook fadhila?
Kasipul alikuwa amengoja hiyo swali.
Demu wa Facebook kesho akikuja mnasema, "Oh, Demu wa Facebook, toka kwa Oga Obina, tutakusupport." Usiwasikie dada yangu, nakwambia. Mafans ni wale wale. Kesho ukiona kama content yako haiambatani na ule mwenye alikuintroduce, watakuongea tofauti. Unapatiwa point. Oga Obina wakasema ajaenda huko. Sasa number one, ile brand yenye inatengeneza birthday ya Demu wa Facebook ni brand ambao lazima angelipa Obina, kwa Obina show up pale lazima analipwa. Obina ameitwa kwa Vini, anaitwa Vini nani? Vini Flavor. Amelipwa kwenda kuperform. Awache kila kitu yake yote, atoka anaenda kwa brand nyingine ni hawajamlipa. Oga Obina mimi nilikuwa naye before. Akaniambia mwenyewe, ananiambia mazee Cassypool, nataka nikuinvite birthday ya Demu wa Facebook, ni tunapanga officially, tunataka tupange, na akanionyesha mpaka budget yenye amepangia Demu wa Facebook.
Ilikuwa ngapi?
Unapatiwa point. Inakuhusia nini wewe Shiko?
Za ndani shehe.
Inakuhusia nini?
Za ndani.
Unapatiwa point. Tulikuwa tumepanga birthday after hii yenye inafanyika birthday, akaniambia Cassypool, nataka ukuje kwa hiyo birthday, nataka hata kwa anajaribu kupull KRG na kina nani ma celebrity wote waite. Nikamwambia haina shida, hata ingine nimeiona imefanyika. Asante sana Oga Obina. Mimi Demu wa Facebook ni kama mtoto wangu na namuheshimu na nyinyi mnajua, lakini mimi hakuniinvite hiyo. Na nikapigia Andrea, nikamwambia Andrea, mmefanya birthday, mimi mnajua sikunywangi pombe, sikujangi pa penye watoto wajinga wajinga wasichana wako pale, mungeni invite niseme ah, sikuji. Sikupata simu. The next thing nilikuwa naona umeshika mic na sijui nani ameshika mic kando yako, kuna kijana mwingine alikuwa tunatembea naye ameshika mic kando yako, ndio mnaoje. Nikajiuliza ah, hadi hata paka mimi mmenitoa kwa birthday.
ni watu
Unapatiwa point. Dem wa Facebook, wewe ni mtoto, wewe ni kama my sister mdogo na nakupenda kwa sababu hata siku ni walikuambia uniongee vibaya, haukuwahi niongea vibaya na wapinzani wangu. Nakupenda na nakudhamini. And I'm advising you as your big brother. Na kuadvise number one, unakumbuka tulikutana nawe kwa Chipukizi, show ya Chipukizi. Wakati tulikuwa tumekuja na Kimbikimbi. Wakati time imeisha hata kupewa platform na nikakosana, hata nilileta shida kwa Chipukizi, waulize. Tulikuwa tunakutakia mazuri kuanzia kitambo. Usijisahau na ama fans wenye wanakuzunguka, wenye wanakuja kutoa shilingi 1,000 wamekuja kuja kwa mdomo wakikimbishwa wakitafuta fame na wewe. Hawa mafans wanataka fame na wewe. Obina alikupea fame, ama fans wanataka fame na wewe. Wale wasichana wenye wanakuzunguka wote ni manyoka, wachana nao. Get back to your senses. Kama ni ukweli mmekosana na nani? Na Obina. Na nataka kuambia pia mafans, msiharibie huyu mtoto fadhila. Oga Obina has played a big role not only kwa maisha ya huyu msichana lakini hata kwa career ya huyu msichana. Muache kumnyima fadhila kwa kuongea tofauti. Oga Obina ni binadamu. Wakati mnaandika vitu nye mnaandika za kipumbavu za kijinga kwenye comments, mkidhania kuna vile mnatoa stress zenu penye mmekaa pale, mnaudhi, mnaua career ya Demu wa Facebook.
Sana.
Mnapatia point? Unapatia point?
Wewe.
Ah.
Ah.
Pia na interfere.
Sure.
Sawa.
Kwa sababu lazima pale pale.
Very important point.
Sawa.
Aki, unarudisha morale chini.
Nimesikia. Nimesikia.
Okay, nimesimamisha kitu.
Ah, hujasimamisha kitu kwa tunaongea maneno muhimu sana. Okay. Asante.
Ah.
Unasikia hiyo point?
Ah.
Nimesikia ndugu yangu. Ananiambia nitoe gari, nitatoa. Sikiza. Sasa wenyewe wanadhanianga sina gari sasa hivi tumeconfirm iko. Sasa sikiza, nataka nikurudilie kwa kusema hivi. Stop wasting career ya nani? Ya Demu wa Facebook. Demu wa Facebook. Wale ambao wanakuzunguka, wenye mnapiga nao ma challenge, wale wenye unawaita marafiki zako wakutakii, very soon watakuonesha mgongo. The best you can do, respect Obina. Na niliona alifanya vizuri kwa sababu mkimpea pressure, mkimuuliza Obina hajakuja birthday, alisema kwamba alimuinvite lakini hakuja. Na nataka ni state clear ya kwamba Obina ni businessman. Hawezi kwenda kwa brand ambayo hajalipwa Kuenda kuhakikisha kwamba atameenda huko ndo show up, ndo nyinyi mafans mfurahie, na amechoma mafuta yake, amechoma kila kitu yake, na event ni ya mtu mwingine tofauti, alafu anaenda huko ati ndo awafurahishe nyinyi kama mafans. Watu wengi wanataka kutumia Demu wa Facebook ndo wavurute Obinna, ndo watumie brand ya Obinna. Unapatia point. Number 2, usijisahau penye umetoka. EKNT hii, EKNT hii, EKNT hii yenye mko hapa Trudy. Amejua inakaaje. Na hii KNT kurudi ni rahisi. Demu wa Facebook ana believe kwa brands zimuendorse. Sio kama sisi wenye tuna brands za kutuendorse. Sisi unajua sisi tuko na maneno zetu. Hatukuanga endorse na tunakula town na tunaishi town. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tumenyoosha pale penye industry inaharibika. The only lady that we have right now ni Demu wa Facebook, amewakilisha brand dunia mzima. Lakini tuwezi kukubali watu ambao wanataka kuride naye waende wachukue hiyo opportunity, waride naye na mafans wengine wanataka kumharibia kwa Obinna wamharibie. Today for instance, Demu wa Facebook akachana na Obinna, Obinna ana lose nini? Obinna show inaendelea kama kawaida. Weekly show ndio imesimama. Obinna Extra nyini gani inaitwa Obinna, Obinna Network TV inaendelea kama kawaida. Unapatia point? Obinna maisha yake inaendelea kama kawaida. Na ni kwa sababu gani? Nyinyi ni kwa sababu nyinyi waoga, hamtaki kusema vile ilivyo na mkumbusha dada yetu ya kwamba kumbuka GNR chapati na kabichi tulikuwa tunakula pale tukifanya interview nje, huko hatutaki kurudi. Kumbuka KNT ya kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wote anacheka kama mjinga mkikuwa pembeni, huko usirudi. Trudy, wewe umetoka na Demu wa Facebook mbali sana. Sijui mbona umkumbushi. Mbona umkumbushangi Trudy kama wewe ni rafiki wa ukweli? Mbona uongelee Trudy?
Niongee nini sasa? Shehe. Na mimi sasa natakiwa aje? Niongee nini?
Umesema vijana hawezi kuwa.
Nataka nirudie kwa kusema hivi. Trudy, wale mafans wa Demu wa Facebook wenye wanakuataka hawajui safari ambayo umetoka na Demu wa Facebook. Na hawajui umecontribute nini kwa maisha ya Demu wa Facebook.
Nimeng'olewa mic hapo chini ya maji. Mic yangu.
Ni dada yetu, tumkumbushe ya kwamba Oga Obinna ni ndugu yako mkubwa, anakupenda, amekushikilia mkono. Kama sio Oga Obinna, Demu wa Facebook angejua governor wa Kiambu. Kama sio Oga Obinna, Demu wa Facebook angejua Senator Chesang. Senator Chesang alikuwa ni senator wa Demu wa Facebook. Lakini hakuna siku nyamai mrecognize mimi Chesang ni rafiki yangu na namwambia kwa kamera. Ni Oga Obinna ndo alimpigia. Na akimpigia hata tulikuwa tuko na Oga Obinna. Unajua watu wajui hizo vitu. Chesang alipigiwa na Oga Obinna kumwambia kwamba kuna huyu msichana anaitwa Demu wa Facebook kutoka kwa kaunti yako. Caleb Amisi ambao ni MP wa huko nini Saboti kwa kina Demu wa Facebook. Alipigiwa na nani? Na Oga Obinna. Hao waheshimiwa wenye unaona wote wanazunguka Demu wa Facebook, wote wanataka kujiassociate na brand ya Oga Obinna kwa vile Oga Obinna ndo anawapea platform ya kufanya nini? Ya kufanya interview. Hakuna rafiki hapo. Marafiki zetu wakina Chesang tunawajua, muulize Caspool anamjua. Mbona ni mwana wa kawaida. Wote wanataka kukaa na Demu wa Facebook kwa sababu wanajua Demu wa Facebook wakimfurahisha Oga Obinna atafurahia, atawapea plan. Unapatia point? Oga Obinna ameshikilia Demu wa Facebook miaka nenda kalenda miaka rudi. Walikuwa na Tumbili, Tumbili amemshikilia. Tumbili ameshikilia Demu wa Facebook. Juzi naona Tumbili ako pale pembeni anampea microphone. Tumbili anampea microphone hapo kando.
Usitaje ujinga bwana.
Amemshikilia. Wewe umesikia? Wewe Tumbili. Tunakwambia peupe. Usidanganye Demu wa Facebook. Umesikia? Na lazima tuiseme peupe mchana ya kwamba mnadanganya Demu wa Facebook. Respect Oga Obinna. Na tunakupenda Demu wa Facebook, ndio maana tunakwambia ukweli na tunakukumbusha mafanzo wakitaka wapasuke, lakini tunataka Demu wa Facebook akae milele na milele na akuwe brand wetu kama msichana wetu, tumsupport 100%. Kuna siku nani waliingia mchongoano na Tumbili. Tumbili akamchongoa. Unajua Tumbili hajuangi kucheza na watoto kwa maisha yake. Hakuna siku nye Tumbili anachezanga na mtoto, yani aachilie hata mtoto amfunge bao. Tumbili anakuanga personal, hata mimi mwenyewe anakosanga heshima na nilisema sitaingia kwa story yangu mimi na Tumbili. Tumbili akamchongoa mpaka Demu wa Facebook akaanza kulia.
Tumbili.
Nani ndo alimsaidia? Si ni Oga Obinna ndo alimsaidia. Unapatia point? Tafadhali nawarudilia na nawaambia, mkiona Demu wa Facebook mwambie tunampenda, ni dada yetu. Wale watu wanamdanganya. Hakuna rafiki yake mwenye ako naye pale hivyo. Mwenye alishikilia Demu wa Facebook na ni rafiki ya Demu wa Facebook na ako na ndoto ya Demu wa Facebook ni Oga Obinna. Kuna swali lingine?
Hiyo swali ya nini?
Hebu uliza swali pale, jilipue.
Nina swali. Kulingana na takwimu za mitandao ya kijamii inaaminika kwamba mkataba wa Demu wa Facebook na Oga Obina TV ama network zote kwa jumla ndio ambao umekatika, umemaliza muda wake ambao alikuwa katika mkataba nao mwaka mmoja. Hivyo yeye ameamua kuchukua hatua ya kwenda kufanya mambo yake kivyake nje na Oga Obina. Wewe maoni yako ni yapi kulingana na?
Unajua hiyo yote tumekuwa tukiongelea, nimekuambia ninaongelea kwa hearsay ya kwamba Demu wa Facebook wamewachana na Obina, mimi sijui wamewachana ama hawajawachana. Na kama kuna maktaba ambayo ilikuwa pale, maktaba haiwezi kukua kama Demu wa Facebook amekuwa akifanya vitu zake. Apart from demu nani Oga Obina, despite kwa anafanya kazi na Oga Obina, cha muhimu narudilia kwa kusema hivi. Na sitaki kuongea maneno mingi tumalize energy. Nimeongelea maneno ya Demu wa Facebook kwa sababu ni dada yetu mdogo na tunampenda. Ni ya kwamba nakukumbusha dada yangu mdogo, nyota yako iling'aa kwa platform ya Oga Obina. Obina alikushika mkono kama dada yake mdogo, alikupa watu ambao ni watu maarufu, akakuintroduce unconditional, ambapo hukupata kwa mtu yoyote. Oga Obina alikubrand. Oga Obina alichukua opportunity ya kuamua kuwaste hata paka brand yake, kurisk brand yake kwa kujiita baby na wewe. Usisahau hiyo, unless hauna fadhila. Mwenyezi Mungu anachukia mtu yote ambaye ana fadhila. Usikunie kwa sahani ambayo imekulisha. Usivunje madaraja ambayo imekuvukisha. Usijisahau kwa sababu upepo ni kubwa. Tuulize sisi, tutakwambia. Media watakupenda wakati uko na upepo. Media watakuja kuwekea microphone kwa sababu kuna upepo yako sasa na Oga Obina. Siku nyembwembwe inaisha, tuulize sisi vile wakina Trudy tunawatafutanga kwa simu. Upepo ikiisha vile unapigia tumbili na kukatia simu, anakwambia sasa hakuna upepo, hiyo haiendi, hiyo sio upepo. Mimi nakwambia uliza vizuri sana. Media wanatakanga upepo ya kuenda. Wachana na watu wa media. Wachana kujisahau, hii ni ya muda, ni upepo ya muda. Kesho utahitaji Oga Obina. Na kama kuna mtu mwenye analeta kasumba kati yako na Oga Obina, kaa chini, ongea na Oga Obina kama ndugu yako mkubwa, tatueni maneno, ni ndugu yako anakupenda, make sure mmetengeneza vitu zimekuwa sawa. Kuna swali lingine?
Shehe, iwapo ni kweli kwamba wamekosana, je, unahisi kwamba ungependa kumpa advice gani? Warudiane wafanye kazi ama ikuwe vipi?
Nimesema nini shehe? Kaka J asikie, ni kama alikuwa ako pahali anajitoa uchafu kwa masikio.
Umesema ni hearsay.
Nimesema tafuta Oga Obina. Oga Obina hawezi tafuta Demu wa Facebook. Kwa vile kwanza kimiaka amemshinda. Namba pili ni kama mentor wake. Ni kama mimi nisimame hapa nitusi DJ Shiti. I will never do that. He gave me platform. Today I am the person I am because of DJ Shiti. Shiti hata nitusi mara ngapi siwezi muongelesha. Naheshimu mtu mwenye alinionyesha barabara. Same applies to Demu wa Facebook. Kuna watu siwahi watusi kwa maisha yako. Number one, Oga Obina. Number two, huyu Kimbikimbi mwenye mnamuona huyu. Kimbikimbi made Demu wa Facebook pia akapata nafasi kwa mitandao za kijamii. Unapatia pointi? Usijisahau. Kama ni kurudiana, mimi sijui wamekosana, lakini mimi naweza ambia Oga Obina ni kawaida, inakuanga hivyo. Watu wanapoangwa platform, mafans watawagonganisha. Usisikie kitu cha mafans wanakwambia. Mafans ni wale wale tu. Kesho ndo wataanza tena kukashifu huyo Demu wa Facebook kwako. Mambo ambayo mafans wanakuongeleshea, nyamaza. Angalia huyo kama dada yako mdogo, mstiri na muendelee, kwa sababu mafans wana miss weekly show ambao ni yako na Demu wa Facebook. Mafans wanataka mrudiane, lakini lazima mtu mmoja avunje kiburi, na mwenye kuvunja kiburi ni ule mwenye alipewa nafasi, ndo lazima avunje nini? Kiburi. Unapatiwa point? Unapatiwa point? Unanipata?
Pata shehe.
Trudy ni kama ameogopa sana wale mafans. Yaani kama kuna watu ni waogopangi mafans by the way, nadhani tu ni Trudy hadi hataki kusema hata chochote pale.
Mi siogopi, si mkazi, niko kazi mimi. Wacha
Si useme, uliza maswali.
Lakini she ile story ya nini?
wajibambe, wacha wajibambe.
Ile story ya kucheza mbele ya kamera, si umeacha?
Shehe, kabla umalize, ningependa tuweze kuzungumzia vijana wa kiume. Kwa siku za hivi karibuni tumeona vijana wadogo, young billionaires wanapotea, wanafariki kwa njia ambayo haieleweki.
Yeah.
Kabla sijui ungependa kuzungumzia vipi swala hili haswa kwa vijana wa kiume?
Niko ya drop.
Vijana wa kiume wanapenda pesa za haraka, vijana wa kiume wana tamaa. Na wakati wanakuwa na tamaa, wakati wanafanya maokoto yao, wanasahau ya kwamba maokoto wakifanya lazima wagawanye wenyewe kwa wenyewe, wanapiga wengine blanketi na duvet. Sasa ndio inaleta kifo ya mapema. Na hii yote ni watoto wa kiume wameletewa kwa sababu watoto wa kike wameamua raundi hii kama huna fulusi hawakuentertain.
Na tamaa inaingia kwa ukipata fulusi unataka kukata mipaka. So ni wakuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, la sio hivyo bado atachinjwa tu, kwa sababu at the end of the day unapokubaliana na mtu leo, tumekubaliana Trudy, shilingi yako 10 ni 10, shilingi yako 5 ni 5, peana vile inafaa kukua. Hizo vitu umeona zimekuwa watu wamekufa makifo mbaya mbaya, ni ya kwamba kuna vile deal inaitwa deal go ile deal imeenda vibaya,
Oh, gone.
Gone wrong hii.
gone wrong. Ni kwa sababu watu wamerushana. Watu wakuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, waheshimu shilingi ya watu, na mkipiga biashara make sure mmepeana biashara pesa kulingana na vile imepeanwa.
Asante shehe.
Uko na maneno mengine tu?
Thank you so much.
Jilipue,
Sina.
Thank you so much.
jilipue.